Kabla kabisa hatujaanza simulizi yetu hii, naomba niwakumbushe ndugu zangu kitu kimoja kidogo hapo. Hiki kitu ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wote. I say, kitu hiki ni kuhusu matangazo ambayo unayaona wakati unafungua video hii, kuna matangazo ambayo yanayokuja hapo. Unajua watu wengi hawaelewi sana kuhusu maana haya matangazo. Bana, haya matangazo yana maana kwamba cha kwanza wewe yaache, usipende kuruka sana ya matangazo. Liache tu kwa sababu ni sekunde kadhaa linachezwa hilo tangazo alafu linaondoka, basi liache. Usiliruke. Japokuwa wanakuambia skip, lakini nakushauri sana usiliskip kwa sababu moja. Ni sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba linakufanya kwanza wewe unakuwa na usikivu mzuri sana katika simulizi unapoisikiliza, inakuwa na usikivu mzuri sana. Kama ukiliacha lile tangazo ni kama inafanya brushing, inasafisha vizuri sana simulizi, unaweza kuisikiliza kwa utulivu. Hicho kitu cha kwanza. Lakini pia inasaidia wewe kupata simulizi ambazo pengine ulikuwa hujazipata, basi ukifungua tu YouTube yako unaletewa pale kwa sababu ulisikiliza yale matangazo mpaka mwisho. Lakini pia kama kuna simulizi ya mtu mwingine pia inasogezwa karibu na wewe upate kuisikia. Yaani inakuwa karibu na wewe pale kama ukiacha haya matangazo yakawa yana play mpaka mwisho. Kwa hiyo nakusaidia pia, unaweza ukakaa hata siku tatu siku nne hujaingia YouTube, lakini ukija pale simulizi zote ambazo zilizokuwa zimekupita unaletewa pale na YouTube wenyewe. Alafu pia vile vile unapata usikivu mwema katika simulizi yako. So usipende kuyaruka yale matangazo, yaache tu kwa sababu ni ya dakika sekunde chache yanapita, liache liende mpaka mwisho. Okay? Hilo bana lilikuwa tunataka tukumbushane kidogo. Na sasa bwana, karibuni sana katika simulizi yetu. Ilikuwa ni tarehe nzuri sana katika maisha yangu. Tarehe ambayo niliamini ninaenda kupata furaha ya kwanza sana, furaha kubwa sana ambayo niliyokuwa naitaraji katika maisha yangu. Baada ya kipindi kirefu sana kuhitaji furaha ya aina hii, nilikuja kuiona kama zawadi pekee ambayo wazazi wangu waliamua kunitunukia. Msikilizaji, jina langu ninaitwa Belinda. Kwa majina yangu matatu mimi ninaitwa Belinda Asef Jembe. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yangu ambayo nimependa sana kuweza kushare na nyinyi. Tarehe hiyo ambayo mimi nilikuwa nimefurahia mno baada ya wazazi wangu kuniambia kwamba ninakwenda kumuona ndugu yangu. Msikilizaji, mimi ninakaa nyumbani mimi pamoja na baba yangu, pamoja na mama yangu vile vile. Lakini kipindi hicho umri wangu ulikuwa umeshaenda, nikiwa nawauliza sana kuhusu mdogo wangu au hata mkubwa wangu au wa kike au wa kiume. Lakini kila siku walikuwa wananiambia kwamba tutakuletea, tutakuletea, lakini hawakufanikiwa kunipatia kwa kipindi kirefu. Mpaka wakati huo mimi nilikuwa nimefikisha umri wa miaka 9, lakini bado nilikuwa sijamuona mdogo wangu pale nyumbani, na wala sikumuona dada wala kaka yangu. Mama yangu alikuwa na tatizo la kupata ujauzito, katika mfumo wake wa uzazi ulikuwa na shida. Kwa hivyo alivyonipata mimi, kuendelea ikawa ni tatizo sana, akiwa anaelezwa kwamba mayai yake huwa yanaleta shida. Kwa hivyo ikawa inaleta shida sana kwa mimi kupatiwa mdogo wangu. Kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimsumbua mama pamoja na baba, kiukweli hata wao walikuwa wanakosa amani sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nikihitaji kumuona mdogo wangu. Nilikuwa nikiwauliza sana kuhusiana na majirani, mbona wao wana mdogo wao huyu na yule, wakawa wanatamani sana kunipatia ndugu yangu. Tarehe ya 26 ya mwezi wa 7 ndio ilikuwa ni tarehe nzuri sana kwangu baada ya baba yangu na mama yangu kuniambia kwamba ninakwenda kumuona ndugu yangu Tunakwenda kumpokea, anakuja tunaishi pamoja. Kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana. Nilijiandaa vizuri, nikavaa, nikapendeza. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa ninapendeza mara kwa mara, kwa sababu mamangu alikuwa amezoea sana kunifanya mimi nipendeze, hasa ukiangalia kwamba mimi ni mtoto wa kike, lakini pia nilikuwa ni mtoto pekee. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kisingizio kwamba labda mimi ni mchafu kwa sababu fulani. No, kwa hiyo mimi nilikuwa ni msafi wakati wote. Mamangu pia vile vile alikuwa amenifundisha sana kujiweka kiwanauke. Nilikuwa na nywele zangu ndefu ambazo nilikuwa nazisuka mara kwa mara, na pale ambapo nilipokuwa sizisuki basi nilikuwa nazifunga vizuri kwa mabutu mawili, ambapo nilikuwa napendeza sana. Kiukweli nilikuwa napenda sana kucheza na kioo. Nilikuwa napenda pia kujipaka na mimi lipstick. Nilikuwa napenda kuangalia jinsi ambavyo hereni zinavyonipendeza. Nilikuwa napenda kuchana nywele zangu na kuangalia jinsi ambavyo zinavyoenda upande huu na kuziseti na kufumua kila wakati. Nilikuwa napenda pia wakati mwingine kama kipindi cha likizo, nilikuwa napenda kupaka rangi kwenye mikono yangu. Nilikuwa napenda urembo sana, mpaka mama alikuwa anapenda kuniita sana Sister Du, alikuwa anapenda sana kuniita Miss. Sometimes mama alikuwa akiwa na raha zake alikuwa ananiita Miss World. Na mimi nilikuwa na enjoy sana maisha yale. Lakini ugomvi wangu na mama hapo kabla ulikuwa ni kuhusu ndugu yangu pekee. Sasa siku hiyo nilipoambiwa kupokea ndugu yangu, kiukweli nilienda mpaka kwenye kioo nikaanza kujichana nywele zangu na kuziseti na kuhakikisha kwamba napendeza vilivyo, kwa sababu nilihitaji huyo ndugu yangu nimjue. Mamangu aliniambia huyo ni kaka yangu ambaye ni mkubwa. Nikamuuliza mama, real? Akaniambia ndio. Nikamwambia mama, sasa mbona kwa nini hamjamleta siku zote? Akaniambia wakati ulikuwa haujafika, lakini huu ndio wakati ambao sasa umefika na sisi tunakuletea ndugu yako. Nikamwambia mama, sasa nahitaji nipendeze ili nikifika tu kuonana na ndugu yangu aweze kunifurahia sana kwa jinsi ambavyo nitakavyokuwa nimependeza. Mama yangu alikubali, akanipa gauni moja zuri hivi, nilikuwa nalipenda sana. Lilikuwa ni gauni jeupe na mkanda fulani hapa katikati ambao ulikuwa ni wa rangi ya goldi. Ilikuwa inang'aa, inapendeza sana. Ile gauni langu pia lilikuwa likishuka huku chini, haliendi mbali sana. Likishapita magoti linaishia hapo hapo. Nilikuwa najisikia raha sana ninapokuwa nalivaa lile gauni langu. Alinipatia viatu vyangu vizuri ambavyo nilikuwa navipenda, japokuwa vilikuwa visafi, lakini nilijitahidi sana kuvisafisha ili kusudi niweze kupendeza zaidi. Nilisogea kwenye kioo. Siku hiyo nilimwomba mama aweze kunipatia lipstick ile nyeupe ile ambayo haina rangi ile. Niliipaka mdomoni mwangu, nikajiona kwamba hapa nimependeza kwa sababu mdomo wangu ulikuwa kama umepakwa mafuta ya kuzidi hivi. Nilipomaliza kujiandaa pale, mama yangu hadi alishangaa akaniambia, jamani, kweli umenuia kumpokea ndugu yako? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia basi sawa. Nikamwambia mama, tunaenda wote na baba? Akasema ndio, babako yuko ndani anajiandaa ili tuweze kwenda stendi kumpokea kaka yako. Nilimwambia mama sawa. Nilimaliza kujiandaa, baba yangu akatoka na mama yangu, na hapo sasa tukaenda kupanda kwenye gari yetu ndogo, gari ya familia, tukaenda mpaka maeneo ya stendi pale. Baba alipaki gari katika maeneo ya parking ya stendi pale, na hatimaye tuliingia ndani kabisa, mahali ambapo ndipo tulipokuwa tunategemea kumpokea kaka yetu. Tulikuwa tumekaa kwenye viti vya abiria, na hapo mimi nikiwa nasubiri sana kumuona huyo kaka yangu ambaye sijawahi kumuona hata siku moja. Mama tu aliniambia kwamba ni mkubwa wangu na amenipita, ni mkubwa sana. Nilitamani sana kumuona. Nilikuwa na shauku kubwa sana. Hata pale ambapo mtu alijaribu kupita kunigusa hivi, aisee, niliona kama anataka kunichafua, alafu afanye mimi nisipendwe na kakangu ambaye ninayemsubiria.
Gari moja ilikuja pale ikawa imepaki, abiria wakawa wanashuka. Ilibidi nimuulize mama, gari yenyewe ndio hiyo, ndo kaka anashuka hapo? Akaniambia hapana, subiri kwanza. Kaja nyingine nikamuuliza, akaniambia hapana. Kila gari ambayo iliyokuwa inapita pale stendi nilikuwa nikimuuliza mama au baba kwamba ndo gari hiyo. Waliniambia nisubiri kwa sababu gari watanionyesha. Nilisubiri. Baada ya muda mrefu gari ambayo iliyokuwa imempakia kaka yangu ilikuja pale. Mama yangu akaniambia kwamba gari yenyewe ndio hii hapa, ndio ambayo imekuja na kaka yako. Pale mahali ambapo nilipokuwa nilitamani kurukaruka. Nilisimama nikafurahi sana, nikamkumbatia baba yangu, nikamkumbatia na mama yangu. Nikamwambia kaka nakuja, nafurahi sana kaka. Msikilizaji, tulienda mpaka na kusubiri watu ambao waliokuwa wanashuka. Kila mtu wa kiume nilihisi kwamba yeye ndo atakuwa ni kaka yangu, lakini hakuna ambaye aliyekuwa kaka yangu. Baada ya watu kushuka, na mimi sasa akili yangu kama ikaanza kukata tamaa kwa sababu unaona kama wamemalizika. Niliona mtu mmoja ambaye alikuwa anamuongoza mwingine. Alikuwa ni mama mmoja hivi, mtu mzima, alikuwa anamuongoza huyu mwanaume mwingine wa miaka 10 na akiwa ameshikilia fimbo yake mkononi. Sikujua ni fimbo ya nini. Alipoanza kusogea pale karibu na ngazi za kushukia kwenye gari, ndipo tukamuona vizuri sasa, na mama akaniambia kaka yako huyo hapo. Nilifurahi sana, nilitamani kuruka nimrukie nimkumbatie. Lakini wakati nilipokuwa nataka kuingia, mama alinishika akaniambia, wewe tulia baba. Nilitulia pale, lakini nikiwa nina shauku kubwa sana ya kutaka kumkumbatia kaka yangu. Babangu alinishika na mama akasogea mpaka pale karibu na mlango na kumshika mkono yule kaka. Akaanza kushuka kwenye gari taratibu akiongozwa na yule mama mwingine mtu mzima, na hatimaye akakamilisha kabisa safari yake ya kushuka kwenye gari. Baada ya kushuka kwenye gari, baba aliniachia sasa pale, na ndipo nilipomkumbatia kaka yangu kwa nguvu zangu zote. Nilimuona kaka yangu akitoa tu tabasamu. Alikuwa ni kaka wa miaka ambaye haipungui miaka 15 hivi. 15, 16. Hata wazazi wangu waliona jinsi ambavyo nilivyokuwa na furaha kubwa sana baada ya kumuona kaka yangu. Lakini nilishangaa kaka yangu kwamba alikuwa anatazama katika hali ambayo inaonyesha haoni kabisa, na ile fimbo ambayo aliyokuwa ameishika ndio iliyokuwa inamuongoza. Nilimuona akinyosha fimbo yake mbele akipapasa papasa. Hapo ndipo nikajua kwamba kumbe kaka yangu alikuwa ni kipofu. Nilishangaa, lakini haikukata shauku yangu ya kufurahi kwamba nimepata kaka yangu. Tulitoka pale sasa, na hapo tukaanza safari yetu kwenda kuelekea nje ili tukapande gari turudi nyumbani. Niling'ang'ana sana kwa karibu na kaka yangu na muda wote nilikuwa nimemshika mkono. Tulipanda kwenye gari huku nikiwa nakaa na yeye, baba akiwa anaendesha gari na mimi nikiwa niko na kaka na mama akiwa yuko pembeni yangu. Nilimuongelesha sana kaka yangu, japokuwa alikuwa sio mwongeaji sana, lakini uso wake ulikuwa umejaa tabasamu kubwa sana. Nilifurahia sana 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 kuwa na kaka yangu pale. Nilijiona kama mimi nimezaliwa upya siku hiyo. Tulirudi mpaka nyumbani, na hapo sasa nikiwa sihitaji kwenda kwa mtu mwingine yeyote yule zaidi ya kukaa nyumbani tu. Tamanio langu ilikuwa ni kumuona kaka yangu muda wote akiwa na furaha. Nilimpigisha story nyingi na kumwimbia nyimbo mbalimbali. Kitendo kile kilimfanya kaka yangu aanze kuzidisha mapenzi sana kwangu. Kaka yangu yule ambaye nilitambulishwa alikuwa anaitwa Kida. Tulijenga mahusiano mazuri sana Ukaribu mkubwa sana. Nilimuuliza baba na mama, nikawauliza kwani kaka yangu alikuwa wapi siku zote? Kwa sababu kaka nilipokuwa nikimuuliza aliniambia tu kwamba nilikuwa kwa babu. Ilibidi nimuulize mama. Mama yangu akaniambia kwamba alimpata kaka na hapo ndipo akaamua kukaa, akaambiwa akae kwa babu mzaa mama. Akakaa naye kwa kipindi fulani, lakini mwisho wa siku alimpeleka katika kituo ambacho ilikuwa ni shule ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum. Ilikuwa inaitwa Secom Children. Basi mama alivyoniambia hivyo nikamwambia kwa hiyo kaka yangu amemaliza shule? Akaniambia tayari alishamaliza darasa la 7 na ndio maana ameridhia kuja huku nyumbani. Tulianza kuishi kwa furaha pale nyumbani. Lakini mapenzi yangu ambayo niliyokuwa namuonyesha kaka, niliona siku hadi siku yakianza kubadilisha maisha ya mimi na kaka yangu. Kaka yangu alianza kupenda sana kunikumbatia. Akawa ananikumbatia kwa furaha sana. Mimi nilianza kufurahia ukaribu wangu mimi pamoja na kaka yangu. Japokuwa nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nikiona faraja kubwa sana ya kukaa karibu naye. Nilikataa kabisa kwenda kulala katika chumba ambacho alichokuwa napaswa na nilichokuwa napaswa nilale. Na mara nyingi nilitaka nikalale mimi pamoja na kakaangu Kida. Tuliendelea kulala na kaka. Lakini siku moja mambo yalibadilika kidogo. Baba alituona sisi tukiwa na kaka nje. Kakaangu hivyo hivyo akiwa haoni. Lakini kakaangu nikawa nimemkumbatia na kakaangu akaanza kunipiga busu za mdomoni. Aliinama na kuanza kunipiga busu za mdomoni. Hatukujua kama baba anatuona. Lakini hata hivyo hakuna namna ambayo tuliokuwa tunawaza kwamba pengine ni kitu kibaya. Alinipiga busu nyingi kaka na mimi nilimpiga busu. Tukawa tumefurahi sana. Baba tulipogeuka nikamuona akiwa amenuna sana. Alinuna sana. Pale akamuita kaka yangu Kida. Kaka akatembea kwa kutumia fimbo yake ile ile, akafika mpaka mahali baba alipokuwa. Kida, huo utaratibu siutaki kabisa. Sitaki huo utaratibu. Utaratibu gani baba? Sitaki utaratibu, elewa hivyo. Yule ni dada yako, hupaswi kufanya naye vitu vya ajabu kama vile. Ha, si mdogo wangu, nimembusu tu kama mdogo wangu. Nimekwambia unapaswa uelewe hivyo. Wewe hujakaa na mimi muda mrefu. Ninakwambia hayo ili uweze kunielewa. Tusije tukaanza kugombana, ukisumbua nitakurudisha kwa babu yako kakae huko. Sawa baba. Kakangu Kida alikubali. Babangu alimwambia mama kuhusu tukio lile. Waliniita na hatimaye wakanigombeza sana kwamba niache hizo tabia mbaya. Sikujua ni kwa nini wananiambia kwamba ni tabia mbaya na wakati mimi sijaona ubaya wake. Kila siku jinsi ambavyo walivyokuwa wananikataza, kila nilipokuwa nakaa karibu na kaka yangu, nilijiuliza kwamba kwa nini wanafanya hivi. Nilijenga nadharia kichwani kwangu kwamba ndio maana kumbe walikuwa hawataki ni kaka yangu tukae na yeye kwa sababu mimi nilikuwa, wao walikuwa hawataki kabisa kwamba mimi niweze kukaa na kaka yangu kwa sababu hawanipendi. Nadharia iliyokuja kichwani mwangu ni kwamba wazazi wangu hawanipendi kabisa. Na ndio maana hawanitaki niwe karibu na kaka yangu. Nilikuwa namuonea huruma sana kaka yangu. Kwanza ni kipofu, haoni. Kuna mahali tukitaka kwenda mpaka nimshike mkono, lakini nilitamani sana tuende naye kila mahali pamoja na upofu wake ule ule. Pale ndani sasa walianza kuishi na sisi kwa kutuvizia vizia sana. Kila walipokuwa wananiona nikiwa karibu na kaka Kida, walikuwa wananikataza, wananiambia hapana, usikae karibu naye. Baadaye wakaanza kunikataza kwenda kulala chumbani kwake. Hapo ndipo ilipoanza kuja shida. Nilikuwa nikilia sana kwa sababu nilikuwa nafurahi kukaa na kaka yangu. Siku moja mimi nilitoroka kutoka kwenye chumba changu, nikaenda mpaka kwenye chumba cha kaka, kwa sababu nilikuwa siruhusiwi kwenda kulala kule.
Nilifika kule, nikawa nimevaa nguo zangu za kulalia, nikapanda kitandani na kumkumbatia kaka yangu. Kaka Kida na yeye alikuwa hana uchoyo, alinikumbatia vizuri. Nililisikia joto lake jinsi ambavyo lilivyokuwa limechanganyikana na upendo mkubwa sana kwangu. Joto kutoka kwa kaka yangu lilifanya nikione kitanda ni sehemu nzuri sana ya kukaa. Joto lake lilinifanya nisahau kabisa maisha mengine yote ya matatizo yote. Lakini lile joto lilizazilisha pia chuki ndani yangu dhidi ya wazazi wangu. Niliona wazazi wangu ni watu ambao walikuwa ni katili sana, waliokuwa wananikataza mimi kupata joto zuri sana kutoka kwa kaka yangu. Niliona ni watu ambao hawapendi kabisa mimi niweze kufurahi. Lakini pia nilijiuliza, kwa nini nilinyimwa ile haki siku nyingi zote hizo toka nikiwa mdogo? Kama ningekuwa na kaka yangu tungekuwa tunaendelea kukumbatiana kwa raha vile muda wote. Tungekuwa tunaishi kwa raha mimi na kaka yangu miaka yote, lakini badala yake wamemleta akiwa, yani nikiwa mimi tayari ni mkubwa, nina miaka 9 sasa hivi. Kwa hiyo miaka yote huko nyuma kama kaka yangu angekuwepo si ningefurahi? Lakini pia zaidi kama haitoshi ni kwamba wamemleta alafu pia wananikataza kulala naye. Niliendelea kutafakari hayo mambo nikiwa nimekumbatiana na kaka yangu huku nikiwa nimembana vizuri kwa miguu, nikiwa nimembana kabisa mapajani kwangu na huku nikiwa nina hema kwa raha sana. Sauti ya pumzi yake ilikuwa inagonga vizuri sana katika shingo yangu, kitu ambacho kilichonifanya nipate msisimko mzuri sana. Nilikuwa ni mtoto, nilikuwa sijui habari zingine za mapenzi, lakini nilikuwa sikosi hisia nzuri za kujua anayenipenda na asiyenipenda. Sikukosa hisia za kuonyesha kabisa kwamba hiki ninachokipata ni kitu kizuri. Nilikaa pale mpaka asubuhi. Kidogo nilimsikia mama akiwa anaita pale kwenye chumba cha kaka. Haraka sana mimi nilitoka pale kitandani na kuingia chini ya uvungu. Nikakaa kimya. Alikuja pale akaanza kuuliza, Belinda yuko huku? Ah, hapana mama, Belinda hayupo huku. Ah, takuwa yuko nje. Labda. Mama yangu alipojibiwa vile alitoka pale. Kamoyo kangu kalikuwa kanaenda spidi. Nilisubiri kama dakika moja hivi, nikapanda tena pale kitandani kabla ya kurudi chumbani kwangu. Nilimwambia kaka Kida, kaka, mama hawatupendi. Ndio maana hawataki tuweze kukaa pamoja. Wanapenda tu wao waweze kukaa pamoja, mama na baba wanalala pamoja, lakini hawataki mimi na wewe tukae pamoja. Lakini mimi nakupenda sana kaka yangu. Nitaendelea kuja kukaa na wewe na wasipokuwepo tutaendelea kulala pamoja. Nakupenda sana kaka yangu. Mwah. Nilimpiga busu kaka Kida na yeye alinivuta karibu yake na kunipiga busu. Inawezekana kaka yangu alikuwa anajua mambo mengi zaidi kuliko mimi, na sijui kama aliyaona wapi. Alinisogeza karibu yake, akanipiga busu shavuni, akanipiga busu mdomoni. Lakini hakuishia hapo, alichukua shuka akanifunika kabisa na kunikumbatia huku akiingia katikati ya miguu yangu na kunivuta zaidi karibu yake, tukianza kubadilishana joto pale. Nilipata furaha fulani hivi ambayo siwezi kuielezea. Ajabu ni kwamba furaha ambayo niliyokuwa nikiipata pale ilikuwa pia inajenga chuki kwa upande wa wazazi wangu. Kila wakati nilipokuwa naipata furaha kutoka kwa kaka yangu, nilikuwa najiuliza kwa nini wazazi ni watu wajeuri hivi? Kwa nini walimweka mbali kaka yangu Kida miaka yote hiyo? Na kwa nini sasa wamemleta lakini bado anamweka mbali na mimi? Kimya kiliendelea kutanda pale huku nikiwa kwenye mawazo yangu nikiwa nawaza sana kuhusu wazazi wangu. Sikuacha kuifurahia furaha ambayo niliyokuwa naipata pale nilipokuwa nimesogezwa karibu na kifua cha kakaangu.
Japokuwa kaka yangu macho yake yalikuwa hayaoni, lakini moyo wake ulikuwa unaona furaha ambayo ninayo pindi anaponisogeza karibu yake, na ndivyo maana alizidi kunikumbatia zaidi bila kuniachia. Dakika kadhaa ziliisha nikiwa niko kifuani kwa kaka yangu, nikiwa nina enjoy, nikiwa nafurahia sana uwepo wangu pale katika kifua cha kaka. Ni kama niligutuka hivi nikakumbuka kwamba mama ametoka pale muda si mrefu, na inaonyesha amefika chumbani kwangu amenikosa. Kwa hivyo baada ya muda kidogo atarudi kuniangalia kama nipo au sipo. Nilimwambia kaka Kida, asante kwa kuonyesha upendo wako kwangu. Naomba nirudi chumbani kwangu. Kumbuka kwamba mama hawatupendi. Atakuja atanikosa alafu atanigombeza. Naomba niende chumbani kwangu. Sawa mdogo wangu. Nakupenda sana. Nakupenda upendo ambao sijawahi kupenda mtu yeyote huku duniani. Nimefurahi sana kuletwa na kukutana na wewe mdogo wangu. Na ninafurahi kwa sababu na wewe mwenyewe unanipenda. Na kuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Nakupenda. Nakupenda sana mdogo wangu Belinda. Mwah. Kaka Kida alinipiga busu. Nilikuwa sitamani kabisa kutoka katika mwili wake. Lakini nilipokumbuka vurugu ambazo mama angezianzisha kama angenikuta pale ndani, niliamua kutoka na kurudi chumbani kwangu. Wakati wote akili yangu ikimwaza tu kaka yangu Kida. Ni kama nilikuwa nimewekewa pepo fulani hivi kuhusiana na yeye. Siku zilisonga huku wazazi wetu wakiendelea kutuzuia kuwa karibu. Lakini ukaribu wetu hatukuuacha moja kwa moja. Zaidi sana tulizidi kuendelea kupendana na kufanya kukutana na kukumbatiana, kupigana busu muda ambapo wazazi walikuwa hawatuoni. Ilifika kipindi miaka imekwenda nikafikisha miaka 12 hivi. Wakati ule sasa furaha yangu ya kukumbatiwa na kaka yangu ilikuwa imezidi. Wakati huo na yeye umri wake ulikuwa umesogea zaidi. Alikuwa anapata miaka 18 hivi kwa wakati huo. Siku moja nilitoroka chumbani kwangu nikaenda kwenye chumba cha kaka yangu. Aliposikia tu sauti yangu niliyokuwa nikimuita kwa sauti ya kunongoneza, Kaka Kida, nilimuona kaka yangu jinsi ambavyo alivyonyosha mikono yake pale pale kitandani akionyesha kwamba anahitaji kunikumbatia. Sikupoteza wakati. Nilisogea karibu na yeye, nikapanda kitandani nikamruhusu anikumbatie. Japokuwa alikuwa haoni, lakini alikuwa ananisifia sana kwamba mimi ni mzuri. Alinisogeza karibu yake, na hapo kwa sababu nilikuwa nimevaa kigauni kifupi hivi cha singlet cha mikono miembamba hivi, alifanikiwa kushika kifua changu na kukuta kwamba dodo zangu zilikuwa zimeanza kutoka vidogo vidogo, lakini vilikuwa vimechongoka vizuri sana. Nilikuwa sijui ni nini maana ya kufanywa vile, lakini nilikuta kaka yangu akiwa ananinyonya vidodo vyangu ambavyo ndo kwanza vilikuwa vidogo kama viembe sindano. Viembe sindano vyangu vile alianza kuvinyonya. Nilipata hisia moja kali sana. Kakangu alikuwa ananinyonya huku wakati huo akiwa ananikumbatia na kusafirisha mikono yake katika maeneo ya mwili wangu. Hisia zilikuwa ni kubwa sana nilipokuwa na kakaangu. Kumbato lilikuwa ni tamu sana. Nilizidi kumkumbatia kakaangu wakati huo akiwa amevaa pensi peke yake, na hivyo tukazidi kupeana joto sana. Sio vibaya pia kakaangu pamoja na upofu wake, lakini alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi, kwa hiyo alikuwa na kifua kizuri sana.
Tumbo ambalo lililokuwa limejichora vizuri. Na hapo sasa nilimuona jinsi ambavyo ile pensi yake ilivyokuwa sasa inaanza kusukumwa mbali sana. Niliona jinsi ambavyo mkongojo wake ulivyoanza kuleta vurugu ndani ya pensi ile aliyokuwa ameivaa. Alishika mkono wangu na kuingiza kule ndani katika pensi yake huku akinifanya nimshike babu. Pale sasa baada ya kunifanya nimshike babu, mimi niliogopa kwa sababu nilikuwa najua kabisa katika hilo hapana. Nilikuwa najua kabisa kwamba mtu na ndugu yake hawapaswi kushikana huko. Hilo nilikuwa ninalijua. Nilishika babu yake ambaye nilimuona jinsi ambavyo alivyokuwa anajaa kwenye kiganja changu. Alikuwa anafurukuta kwa kasi kubwa sana, na huku akiushika mkono wangu na kunionyesha jinsi ambavyo napaswa niuchezeshe chezeshe juu ya babu niliyemshika. Nilifanya hivyo na nilisikia jinsi ambavyo alivyokuwa anapata hisia za furaha sana nilivyokuwa nachezea babu. Nilizidisha kufanya vile, na yeye hapo sasa akazidi kunyonya sana katika viembe sindano vyangu vile. Mkono wake ulikuwa unazunguka sana katika mwili wangu. Baadaye alinichukua akanifanya sasa mimi nikawa niko juu yake. Nilikuwa nasikia jinsi ambavyo yule babu alivyokuwa sasa muda huo ananigusa sana. Alikuwa ananipiga piga sana kwenye mapaja yangu yule babu. Nilimwambia kaka, please, samahani, naomba nilale pembeni, wewe ni kaka. Wewe ni kakangu, sisi ni ndugu, hatupaswi kufanya hivi. Nilishuka pale na mimi nikalala, nikawa nimegeukia upande wa pili. Nilimwachia sehemu ya nyuma kaka yangu. Kaka Kida alisogea karibu yangu na kunikumbatia vizuri sana huku akiniambia tulale mdogo wangu. Muda huu ulikuwa ni usiku. Baba na mama walikuwa wamelala kwenye vyumba vyao wakiwa wametulia. Kama walikuwa wanapata raha zao, hata mimi nilikuwa nikipata raha zangu. Joto lilizidi kunipanda na joto nilikuwa nikilisikia jingi sana kutoka kwa kaka yangu. Nilikuwa nasikia jinsi ambavyo babu yake alivyokuwa ananisumbua sana katika sehemu zangu za nyuma, ananigusagusa. Sio siri, na mimi nilipata msisimko mkubwa sana. Niliona jinsi ambavyo na yeye mwenyewe alivyokuwa sasa anachezesha chezesha, akinigonga gonga katika maeneo yangu ya nyuma. Kwa sababu na mimi nilikuwa nimebahatika kuwa na maeneo ya mkia makubwa. Nahisi hata kakangu alikuwa anafurahia sana jinsi ambavyo alivyokuwa anayagusa. Baadaye nilishangaa akiwa anaondoa kile kigauni changu ambacho nilichokuwa nimekivaa, kikarudi maeneo ya juu, na hapo sasa nikashangaa nikiguswa na kitu cha moto sana kigumu katika eneo yangu ya nyuma. Nilisikia msisimko mkubwa. Sikuweza kuikimbia hiyo furaha ambayo niliyoipata. Nilipata akili ya kuniambia kwamba lile jambo ni hatari hasa kwa mtu na ndugu yake. Lakini sikuweza kukimbia kwa sababu ilikuwa ni hali ya furaha sana ambayo iliyokuwa imenikumba. Kaka yangu na upofu wake aliendelea kuichezesha pale mpaka pale ambapo niliporudisha mkono na kushika. Nikamwambia acha. Niligeuka nikalala, nikawa nimelalia mgongo. Bado kaka yangu aliendelea kunichezea sana. Nilifurahia sana huku nikiwa na akili yangu tena kwamba hili tukio ni hatari. Sisi ni ndugu. Nilijitahidi sana kumwambia kaka yangu inabidi tucheze michezo mingine lakini tusije tukafanya ile. Kida kaka yangu aliniambia sawa. Na hivyo basi alinyonya viembe sindano vyangu vile. Na mimi nikawa nimemnyonya midomo sana. Akawa amecheza sana na mwili wangu lakini hatukufanya tukio lolote. Tulikaa mpaka asubuhi.
Nikiwa naendelea kupata kumbatio zuri sana kutoka kwa kaka yangu. Hatimaye nilitoka pale asubuhi na mapema sana nikarudi chumbani kwangu. Kaka yangu alikuwa amevuruga akili yangu sana. Nilikuwa hata nikiwa njiani nilikuwa nikiwaza sana kuhusu habari ya kaka yangu Kida. Kila wakati nilikuwa nikimwaza sana kwa jinsi tu ambavyo nikiwa karibu na yeye alivyokuwa ananikumbatia kwa upendo. Kiukweli hata wakati nilipokuwa nikienda shule nilikuwa natamani nirudi tu nyumbani ili niweze kukutana na kaka yangu. Mamangu aliniambia kwamba kaka yangu atakwenda shule siku si nyingi, atarudi shuleni tena. Kwa hivyo tutakuwa mbali na yeye. Nililia sana nikambembeleza mama kwamba wafanye utaratibu kakangu asomee pale pale. Aliniambia hata hivyo muda bado wa kwenda yeye shule. Muda wa kurudi tena shuleni sasa hivi bado. Nikamwambia mama sawa. Maisha yangu mimi na kaka yangu yalikuwa yako hivyo katika kugusana juu kwa juu. Siku moja nakumbuka kuna kaka mmoja alikuwa anapenda kuja pale nyumbani. Ni rafiki, ni kutoka kwenye familia rafiki. Alikuwa anaitwa Eric. Sasa yule kaka akawa amekuja, tukawa tumepiga naye story. Tunapiga naye story. Kaka Kida akaniita. Nikamwambia nakuja. Mimi nikaa nakaa tu niko nje naendelea napiga story na Eric. I say nilishangaa mtu ambaye aliyekuja ni ile fimbo yake ile ile. Alipapasa pale kidogo. Nikamwambia he, niambie. Alipapasa pembeni na kujua kwamba aliyeko pembeni yule ni Eric. Kakangu alianza kumpiga mangumi pale pale akiwa amemshika, hakuruhusu akimbie kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba yeye hana uwezo wa kuona. Alimshika na kuanza kumminya pale pale na kupiga mangumi. Sikuamini kama kakangu anaweza kupiga ngumi nzito vile. Alipiga mangumi na kumshika na kumkandamiza chini, kumtandika kwenye ukuta, piga kichwa chake kwenye ukuta. Damu ziliruka sana baada ya kukuta kwamba maeneo mengi ya Eric yalikuwa yamepasuka, hasa hapa maeneo ya paji la uso karibu na jicho hapa. Nilijaribu kumzuia lakini sikuweza, mpaka pale ambapo yeye mwenyewe Eric alipodondokea pembeni na hivyo kakangu kupapasa na kumkosa. Kakangu aliniita ndani akaniambia twende huku. Twende. Akiwa anapapasa aliingia ndani, nilimuonea huruma sana Eric. Nilimfuata kakangu ndani nikamwambia kwa nini umefanya hivyo? Akaniambia njoo huku. Wewe unapaswa ukae na mimi, hupaswi kukaa na mtu mwingine yeyote. Ni dhahiri kwamba kakangu alikuwa na wivu mkubwa sana dhidi yangu. Niliona wivu halisi wa moja kwa moja ambao aliokuwa nao kaka yangu dhidi yangu. Eric alikuwa na hali mbaya kutokana na kelele ambazo alizokuwa amepiga pale. Watu walikuja na wakati huo mama yetu hakuwepo wala baba. Walimpeleka hospitalini, akashonwa nyuzi, akamalizwa akarudi pale. Usiku sasa jioni yake ilikuwa ni issue ya kesi nzito sana ambayo ilikuja pale nyumbani. Lakini kwa sababu Eric alikuwa ni familia rafiki, waliamaliza pale pale kinyumbani nyumbani. Ndipo ambapo mama yangu aliponiita siku iliyofuata pembeni akaniambia, Belinda, kaka yako ana matatizo. Matatizo gani mama? Ana matatizo ya akili. Kwenye psychology haiko vizuri. Na hata hapo alipo ndio maana alichelewa yeye kwenda form 1 baada ya kumaliza la 7. Aligundulika kuwa na tatizo la akili. Kwa hivyo hapa anahitajika arudi akakae katika hospitali za watu ambao wana matatizo ya akili kwa muda hata miezi kadhaa, alafu akutane na wanasaikolojia wazuri ndipo aende shule, kwa sababu nje ya hapo litakuwa ni tatizo kubwa sana.
Hawezi kwenda kuchanganywa na wenzake. Nilibisha mamangu nikamwambia haiwezekani. Kakangu hawezi kuwa na tatizo lolote. Labda nyinyi tu. Sikiliza nikwambie mwanangu. Huyu alikuwa na tatizo lake. Hili tatizo lilimwanza akiwa yuko darasa la 6. Kuwa na wivu wa kupitiliza. Na hata hichi alichokifanya kukuonyesha kwamba anakupenda sana na wivu na wewe sana, ni kutokana na tatizo ambalo linalomkumba la kisaikolojia. Kwa hivyo inabidi uongee naye vizuri kwa sababu pia anakusikiliza. Kuna dawa ambazo anapaswa azinywe japokuwa hataki kunywa. Akizinywa hizo atafaa sasa kumchukua kistaarabu apelekwe hospitalini ili mambo yakae vizuri, arudishwe shuleni. Lakini sasa hizi dawa hataki kuzinywa. Na asipozinywa hakuna mtu mwenye uwezo wa kuongea naye. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuongea naye na kumchukua kumpeleka huko hospitalini. Sasa kwa sababu sisi tukimwambia hataki, anataka kukusikiliza wewe tu. Hebu ongea naye, mbembeleze ili azinywe hizo dawa, umsaidie kaka yako. Mama, kakangu sio mgonjwa wa akili. Nyinyi tu ndo yani hapo mnajidanganya, kakangu hajawahi kuwa na tatizo la akili. Kakangu nampenda sana. Yule Eric yule ndo alimchokoza, lakini kakangu ni mzima. Belinda, sikiliza basi tunachokwambia. Kati ya wewe na mimi nani anamjua vizuri Kida? Ni wewe mama, lakini kakangu hana tatizo la akili. Sasa kama ni mimi, naomba haya tufanye hana tatizo la akili. Fanya tu umpe hizo dawa anywe ili afae kuelekeza na hatimaye aende kule kwenye kituo cha watu ambao wenye matatizo ya akili, hatimaye akirekebishwa vizuri aende shule, sababu umri unaenda. Tufanye tu hana tatizo, ila ongea naye vizuri, umpe hizo dawa aweze kunywa, kwa sababu nje ya tatizo la macho ana matatizo ya akili. Lakini hutaki tuseme hivyo. Sawa, mfanye anywe dawa basi. Nilitafakari sana. Nilitafakari sana kwa kweli. Ilibidi nimwambie tu mama sawa. Lakini mama alipoondoka niliwaza, maana yake kumbe mimi nikimsaidia kakaangu yule akinywa zile dawa, maana yake naye ndo anaondoka, alafu mimi nabaki mwenyewe tena. Baada ya kufikiri mara mbili mbili nikasema hapana, hata mimi nimesoma Cuba. Nimesoma Cuba hata mimi. Siwezi kuruhusu kabisa. Sitaruhusu hata kidogo kakangu aweze kuondoka. Nilisema lazima nibaki naye hivyo hivyo. Habari ya sui anaumwa au vipi, lakini lazima nibaki naye. Nilimkatalia mama yangu kimoyomoyo kuhusiana na zile dawa. Niliendelea kufurahi kuwa karibu na kaka yangu. Masuala ya kupigana denda mimi pamoja na kaka yangu, kushikana kila sehemu, ilikuwa sasa ni tukio la kawaida. Ilikuwa ni tukio la kawaida kabisa kati yangu mimi na yeye. Japokuwa tulikuwa tunafanya siri sana wazazi wasione. Siku moja nakumbuka nilikuwa ni kipindi nimemaliza darasa la 7. Nilikuwa niko chumbani kwa kakaangu, mimi pamoja na yeye. Hiyo ndio siku ambayo niliona furaha kubwa zaidi ya kukumbatiwa na kakaangu. Kadiri kumbe siku zilivyokuwa zinaenda, ni kama furaha ya kaka yangu na mimi kuwa pamoja ni kama ilikuwa inazidi, na mimi nilikuwa na enjoy zaidi. Pengine kaumri kangu nako kalikuwa kameenda.
Hapo sasa nilikuwa nahisi jinsi ambavyo akinyonya vile viembe dodo vyangu nilikuwa nasikia raha zaidi sana, nilikuwa nasikia raha zaidi kuliko hapo awali. Alikuwa anapeleka mikono yake na kushika kwa bibi, nilikuwa naona raha zaidi. Nilikuwa nashika mpaka ule mkono wake asiutoe pindi alipokuwa anaupeleka kwa bibi. Upofu wa kaka yangu haukuzuia kuzifahamu hisia. Upofu wake haukuzuia kabisa kuziona hisia ambazo zilizokuwa ziko moyoni mwangu. Nilifahamu kwamba jambo lile sio zuri kwa ndugu. Nitakuwa mwongo sana nikisema kwamba nilikuwa sijui. Lakini nilikuwa nafurahia sana kile alichokuwa ananifanyia. Hata pale ambapo nilipokuwa nataka kukataa, nilikuwa nataka kusema mbona lakini kama inawezekana ukakuta kakaangu hataki hivyo vitu, mimi ndo nahisi tu. Hata alipokuwa ananishika kwa bibi nilikuwa nasema labda anashika kwa bibi tu ni utani, mapenzi ya mtu na kaka yake. Nilikuwa sioni hata tatizo sana, japo nilikuwa naogopa sana. Kitu nilichokuwa nakiogopa sana ni kitu ambacho pale ambapo alipokuwa anataka kumpeleka babu kwa bibi, pale ndo nilikuwa nasema hapana. Lakini vingine nilikuwa naona ni kawaida. Michezo ya moja kwa moja ya kukutanisha bibi na babu ndo nilikuwa naona ni hatari kwa mtu na kaka yake, lakini mingine sikuiona shida. Tuliendelea kupeana romance za hatari kila mara. Wivu wa kaka yangu ulienda mbali sana. Ilifikia wakati ambapo hata pale ambapo kaka yangu alipokuwa ananisikia nikiwa niko karibu na baba yangu tunaongea, aisee, kaka yangu alikuwa anakasirika sana. Mara nyingi alikuwa anakuja anakaa katikati yangu mimi pamoja na baba. Na akikuta kwamba tunaendelea kuongea na baba, alikuwa ananishika mkono na kuendelea kutembea akiwa anapapasa ili nisikae karibu na baba. Baba alikuwa anamgombeza. Na baba alikuwa anamueleza pia mama kwamba huyu mtoto ana matatizo sana. Lakini kutokana na hali ya kiafya ya akili ambayo niliyosikia kwamba kakaangu anayo, hata baba alikuwa anaheshimu sana kwa sababu alikuwa hataki vurugu za hapa na pale kati yake yeye na kaka. Kwa hivyo alikuwa anamwambia tu mama kwamba huyu ana matatizo. Na sasa wakati mwingine mama alipokuwa anaambiwa, alikuwa anasema, alikuwa anamwambia baba, hayo matatizo unayaona kwa mwanangu tu. Angekuwa ni mtoto wako usingesema ni matatizo. Huyu mtoto kwa sababu sijazaa na wewe. Lakini ningezaa na wewe hayo matatizo ungesema tu tuweze kuyatatua ya kawaida. Lakini kwa sababu eti ni mtoto sijazaa na wewe, ndio maana unayataja kila siku kila siku hayo matatizo matatizo. Sasa mtu ushajua kwamba ana matatizo fulani kwenye akili, inakusumbua nini anapokuja kumchukua mdogo wake? Huyo ana matatizo, psychology inampa wivu mkubwa sana. Kumbuka hajawahi kuonana na mwanamke mwingine na hakuna mwanamke yeyote aliyemuonyesha ukaribu mkubwa zaidi ya mdogo wake. Lazima aone wivu. Sisi ndo tunapaswa tumbadilishe ili baadaye akutane na wanawake wengine, kwa sababu hapo yeye anajihisi furaha. Kumbuka kwamba amekuwa mtu mkubwa. Sasa wewe unafikiri kwamba ataacha kufurahi akiwa karibu na mdogo wake afu ni wa kike? Lazima uione kawaida, lakini unavyoongea, yani baba Belinda unaongea, utahisi kwamba jambo kubwa. Hapana. Hawezi kuja kumchukua mtoto nikiwa nimekaa naye. Hili ni tatizo kubwa. Yaani nimekaa na binti yangu naongea afu anakuja anamchukua. Huyu hebu fikiri angekuwa ni vile Mungu amemnyima macho. Angempa macho huyu sangetukata na mapanga hapa ndani. We, tena ukome, usimsemee mwanangu mambo kama hayo. Mwanangu ana mambo yake ya kisaikolojia, lakini sio masuala ya kukatakata watu. Hayo masuala ya kuanza kubagua watoto hayo mimi sitaki. Tatizo watu wa kike mnatetea vitu hata vya kijinga. Kwa hivyo hapo napo umeona kwamba nimeongea kitu nimekikosea. Huo ndio ukweli. Huyo huyo kaka yako ambaye unasema uliongea naye kwamba anahitajika sijui atoke huko huko umesema sijui Belgium sijui Swiss sijui, aje hapa ili aweze kumlipia hizo karo aende shule. Ungeongea naye akutumie tu hiyo pesa. Ungeongea naye akutumie hiyo pesa tu hiyo aende shule. Hapa hatutawezana. Sababu hizi hali hizi zinanikera. Binti yangu huyu ni binti wa maana sana kwangu. Kumbuka ni binti yetu ambaye nimepata na wewe, binti yangu wa pekee kwako tuliyepata mimi na wewe. Alafu mtu anakuja anamchukua nikiwa naongea naye. Mambo ya ovyo kabisa haya.
Haya bwana. Hayo mimi nishajua. Unachotaka hapo ni kumfukuza mwanangu hapa. Nani asiyejua? Mwache akae, kwani lazima, kwani muda wote anakaa na dadake? Susubiri muda ambao hapo na dadake huyo mdogo wake ukae uongee na binti yako. Kwani lazima umsubiri muda ambapo yeye anataka kuongea na yeye ndo na wewe hutaki? Kwa hivyo Mama Belinda, wewe unataka mimi nikitaka kuongea na Belinda nisubiri mpaka Kida asiwepo au akiwa amelala ndipo niongee na mwanangu? Si mambo ya kijinga hayo. Ndio mambo ambayo unataka mimi nifanye hayo. Ah bana, kama unataka kumfukuza mwanangu tufukuze. Tulikubaliana aje hapa tukae. Sasa hivi ushaanza kuleta mambo yako, unaanza kuchonga chonga kwa sababu huyu sio mwanao. Mimi najua tu, ndio maana nilikuwa sitaki mwanangu aje huku. Mama yangu alichonga sana. Alimchenchea sana baba pindi ambapo alipoongea kuhusu kaka Kida, mambo aliyokuwa anafanya. Niliona wivu halisi wa kaka yangu kwangu mimi. Kaka yangu alikuwa hataki utani. Akisikia sauti yoyote ya kiume ile ambayo inaongea na mimi, lazima utakuta fimbo inajitokeza hivi. Ile fimbo yake ya kutembelea. Utakuta tu anakuja pale, anaanza kupapasa. Akinishika mimi anafahamu kwamba ni mimi. Huyo mwingine wa kiume lazima ambiwe ondoka. Ondoka hapa. Nakupasua kichwa, ondoka hapa. Toka hapa. Njoo huku. Belinda, twende huku. Anivuta ananipeleka ananiingiza ndani. Kakangu ndo aliyenifundisha kutekenywa na kuanza kuruka. Alikuwa anajua sehemu za kushika. Yaani sijui kaka yangu alikuwa amefundishwa na nani au alikuwa ameona wapi. Alikuwa ananitekenya akiwa amenipakata. Sasa na mimi kipindi kile, kwa sababu sasa nimefika kipindi cha balehe, alivyokuwa ananitekenya nilikuwa naruka, naisikia miguso ile ambayo aliyokuwa ananigusia. Jamani, nilikuwa naweuka. Mama yangu alikuwa mtu mkali sana, alikuwa hataki nifanye ujinga wowote nje. Baba yangu alikuwa mkali sana kiasi kwamba alikuwa ananifuatilia kila mahali ninapoenda. Kitendo kile kilinifanya mimi nishindwe kuwa karibu na wanaume wengine. Wanaume wengine yani shuleni kule, na sasa ukitoka shuleni unarudi nyumbani. Si unajua eh? Ukitoka shuleni unarudi nyumbani. Kwa hiyo nilikosa muda wa kukutana na mwanaume mwingine, lakini hisia zangu zilinituma sana kwa kaka yangu. Kaka Kida tuliendelea michezo mimi na yeye, tukawa tunafurahishana pale, lakini tulikuwa hatufanyi tendo kwa sababu mimi nilikuwa nikikataa. Sasa siku moja kakangu tukawa tuko naye chumbani, alikuja chumbani kwangu, tukawa tumekaa pale, tukaanza kupiga piga story. Baadaye akaniambia hebu panda hapa tulale kwanza nikwambie. Nikamwambia sawa. Nikapanda kitandani, tukawa tumelala. Tulikuwa tuna nguo zetu zote kawaida. Akaanza kuongea, akaniambia, Belinda mdogo wangu, umenipenda na mimi nakupenda sana. Japokuwa macho yangu hayaoni, lakini macho yangu ya moyoni yanaonyesha kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Macho yangu yanaona kabisa kwamba wewe ni mwanamke mzuri unayevutia sana wanaume. Macho yangu ya moyoni hayajazuiliwa kama vile ambavyo macho yangu ya nyama haya jinsi ambavyo yamezuiliwa kabisa kukuona. Macho yangu ya moyoni kila saa yananidhihirishia kwamba wewe ndio mwanamke ambaye uliyeumbwa kwa ajili ya kunipa furaha mimi. Sioni furaha kwa mwanamke mwingine yeyote isipokuwa wewe. Naamini sana kwamba hutaniacha hivi hivi. Siku moja utanipa ile furaha ambayo moyo wangu unaamini furaha ya mwisho inapatikana kwako. Nikamuuliza kaka, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia, ninajua unashangaa sana kwa sababu unaona kwamba mimi sina macho. Kukosa kwangu macho hakunifanya nisijue kwamba kuna tukio tunapaswa tulifanye mimi na wewe. Lazima kuna tukio tunapaswa tulifanye, hata kama mimi sijawahi kuliona likiwa linafanywa, lakini hisia zangu zinaniambia kuna kitu napaswa nikifanye. Ilibidi nimdodose kakaangu, nikamwambia kitu gani hicho? Akaniambia mara nyingi ninapokuwa nataka kukutanisha babu na bibi wa kwangu na wewe huwa unakataa. Hilo jambo ndilo ambalo tunalopaswa tulifanye, japokuwa sijawahi kufanya hata siku moja na sijui inakuwaje, lakini hisia zinaniambia kwamba hilo jambo ni zuri sana na ndilo litakalotuunganisha zaidi. Baada ya kakangu Kida kusema vile, nilijua kwamba kakangu alikuwa anazungumzia habari ya kukutana kimwili. Nilimwambia kaka, uko sahihi kabisa unachokisema, lakini umekosea. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia umekosea kwa sababu hilo jambo unalolisema ni kweli lipo, lakini huwa hawafanyi mtu na ndugu yake wa damu. Akaniambia kwani wewe na mimi ni ndugu wa damu? Nikamwambia ndiyo. Wewe mama yako si ndo mama yangu? Akasema ndugu inatoka kwa baba. Wewe ni sawa tu na ndugu upande wa shangazi, kwa sababu mama yako, mama ndo tumeshare, lakini baba ndo mwenye damu. Ndio maana hata ukoo huwezi kuitwa ukoo upande wa mama badala ya baba. Nikamwambia kaka, kumbe unajua yote haya. Sasa mimi ndo nakwambia tumenyonya ziwa moja, tuwezi kufanya. Lakini kaka yangu mimi nitakutafutia mtu ambaye atakuja akupe. Kakangu alitikisa mikono akaniambia kabisa, sitaki mtu mwingine. Nimeshika, nimeona kwamba una kiuno kizuri na una kila kitu kizuri. Hata hivi vimashavu vyako hivi sivioni, lakini nikishika na viona ni vizuri. Jamani. Kipofu hisia, kumbe kipofu anaona mapenzi. Kipofu kaona penzi bwana. Nikamwambia, kaka hapana. Mimi nitakuwa tayari kukupiga busu, nitakuwa tayari kukukumbatia, nitakuwa tayari kwenye kila kitu, lakini sio kufanya hilo tendo. Akaniambia hapana, unajua hata hapa tunapoongea tayari nasikia kama napaswa nifanye hivyo. Msikilizaji, alivyokuwa ameniwekea miguu na mimi nikawa nimempandisha mguu hewani, si nikasikia babu huko ananigusa gusa tena. Nikasema Mungu wangu we. Alinishika mkono wangu akaupeleka kule kwa babu. Nilishika, nilisikia rungu nzito sana ya mkongojo ambayo ilikuwa ya moto. Nikasema Mungu wangu, kakangu kumbe anateseka. Nikamwambia kaka, nimekuelewa lakini naomba mimi nikakutafutie. Kuna rafiki yangu anakuja hapa. Nitambembeleza alafu atakupa hicho unachotaka. Akanibembeleza sana akaniambia hapana, nahitaji wewe Belinda mdogo wangu. Mimi naamini wewe ndo ambaye utanifanyia kitu ambacho nakipenda zaidi. Nikamwambia kaka hapana. Naomba nikutafutie rafiki yangu. Naomba nikutafutie rafiki yangu mfanye naye. Sasa wakati namwambia vile, kakangu akawa anazidi kusogea karibu zaidi, anazidi kunivuta karibu yake. Anazidi kunivuta karibu yake. Na mimi hisia zangu zilizidi kupanda, lakini nilikuwa najizuia sana, nikasema haiwezekani. Haiwezekani kabisa niweze kufanya hivi vitu na kakaangu. Nilifanikiwa kuchomoka pale. Kakangu akawa akaniambia njoo bwana, njoo njoo njoo. Nikamwambia hapana kaka. Ngoja nikakutafutie mtu. Nisubiri hapo. Nilitoka pale nikawa sasa naelekea nje ili nikamtafute rafiki yangu mmoja hivi ili nimwambie aweze kumsaidia kaka yangu. Rafiki yangu akaniambia, nimsaidie? Nikamwambia ndiyo. Nilienda mpaka kule. Akaniambia hapana, kwa kweli mimi hapana, naogopa kakako mwenyewe hana macho, akinipa mimba sitazaa mtoto ambaye hana macho. Nikamwambia usiseme hivyo bana. Wewe twende bana, kwani uko kwenye kipindi cha kupata ujauzito, twende umsaidie kakaangu, mimi nitakupa pesa. Hapana, mimi siwezi bwana. Mimi siwezi. Sitaki kabisa. Nilimbembeleza rafiki yangu yule, akakataa siku hiyo. Nikawa sasa natafakari nitamsaidiaje kakaangu. Nilifikiri sababu kakaangu ndo mtu nampenda. Unajua pale nyumbani sasa, kusema kweli mapenzi yangu ambayo nilikuwa nayo kwa mama sui na baba ni kama yalikuwa yamepungua. Mapenzi yangu mengi sana nilikuwa nilishahamishia kwa kakaangu. Kakaangu akawa anataka mzigo, nikasema mimi siwezi kumpa. Sasa yule amekataa, nikatoka pale nikarudi mpaka ndani. Kufika pale chumbani kwangu kaka yupo. Nikamuita kaka Kida, akaitikia chumbani kwake. Nikaenda pale. Kaka Kida alivyokuwa amekaa kwa huzuni sana, machozi yakiwa yanamtoka.
Analia, analia. Nikamwambia kaka, unalia nini? Akaniambia sikutegemea kabisa kama mdogo wangu utanibagua kiasi hiki. Sikutegemea, kumbe kila siku unaniambia kwamba unanipenda lakini hunipendi. Nikamwambia hapana kaka, nilienda kukutafutia mtu mwingine kwa sababu mimi ni ndugu yako. Hapana, haya huyo mtu yuko wapi? Mimi naumia huku kweli, huyo mtu yuko wapi? Nikamwambia kaka, rafiki yangu amesema kwamba atakuja baadaye. Nilimdanganya tu, nikamwambia rafiki yangu amesema atakuja baadaye. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio, amesema anakuja baadaye, kwa hiyo sasa hivi naomba uweze kutulia. Akaniambia basi njoo tucheze wote tu mpaka hapo atakapokuja. Nikamwambia kaka, tukicheza hivyo ndio itaanza kukusumbua na kukuhamasisha kwamba wewe utake kufanya na mimi. Ah, njoo bwana, kwa hiyo kuanzia leo unakataa na kati siku zote tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo sasa hivi hutaki tena. Nikamwambia kaka, nahitaji nikupatie huyo mtu ambaye ni sahihi ndipo niwe karibu na wewe. Msikilizaji, kakaangu akaanza tena kulia na kati nilikuwa nishambembeleza ili anyamaze. Kakaangu alianza kulia machozi mengi sana. Jambo lile lilikuwa likiniuma, nilikuwa naona kama nimemchinja kakaangu, yaani ni kama nimemchoma kakaangu kwa kisu na damu inatoka. Sikutamani kabisa kuona chozi la kakaangu linatoka, alafu sababu ikiwa ni mimi. Eti hayo yote kisa tu kuna mchezo anautaka? Hapana. Niliumia sana, nikaanza kumfuta machozi kakaangu kwa mikono yangu pale. Akawa ananiambia hapana, wewe si unanibagua. Unanibagua. Nilitegemea kwamba wewe ndiye nitakayepata furaha kutoka kwako. Alafu badala yake wewe ndio na wewe tena unanibagua. Unaniambia eti sijui unaleta mtu. Hakuna mwanamke yeyote duniani atakayekubali kuwa na mimi. Hakuna mwanamke atakayekubali kuwa na mimi na hali yangu hii ya upofu. Nilitegemea kwamba wewe Belinda mdogo wangu ambaye ulinipenda toka siku ya kwanza mpaka leo. Nilitegemea wewe ndio utanisaidia. Lakini kumbe wewe na wewe unanibagua. Najua unakataa kwa sababu mimi ni kipofu. Ndio maana unakataa. Sawa tu. Ni bora mninyweshe sumu nife tu, nisiwepo hapa. Mimi nitaishije bila hivyo? Najisikia kabisa nahitaji kufanya mchezo huo mzuri na wewe, lakini mdogo wangu unakataa kweli. Unaniambia si ndugu, ndugu gani? Ndugu gani? Babako na babangu tofauti, mimi na wewe sio ndugu. Kakaangu alilia sana. Nilimbembeleza ili aweze kunyamaza kakaangu. Kakaangu aliniumiza moyoni kwa sababu maneno aliyokuwa anaongea kwamba mimi nambagua eti kwa sababu ya hali yake alionayo yalikuwa sio ya kweli, lakini ni lazima alikuwa anajifeel vile. Sasa akili yangu ikawa inafikiri mara nyingi, kakaangu amejulia wapi vitu vya aina hii? Amejulia wapi vitu vya aina hii? Na wakati kakaangu yeye macho hana, huwezi ukasema kwamba ameangalia kwenye video, huwezi ukafanya nini, amejuaje? Na yeye ananiambia hajawahi kufanya, lakini anahisi kwamba kuna kitu anapaswa afanye. Sasa mimi nikawa najiuliza sana, lakini nikasema hapa itabidi nimbembelezee mtu. Lakini sasa nikawaza, hivi kama rafiki yangu akikataa katu katu, ndo kakaangu nitamwacha alie kila siku? Kakaangu itabidi nimwache alie kila siku? Niliona jinsi ambavyo kakaangu alivyokuwa anateseka, kwa jinsi ambavyo fimbo yake ilivyokuwa inanyanyuka kwa hasira sana. Kaka yangu akiwa anahitaji sana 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 michezo, fimbo ikiwa inasumbua kweli. Kwa kweli niliyaona maumivu ya kaka yangu. Na kwa sehemu nyingine na mimi pia nilikuwa sijawahi kucheza michezo yoyote nje. Kwa hivyo nilivyokuwa namtazama kaka yangu, nilikuwa na feel kitu fulani hivi. Kuna namna nilikuwa namuonea huruma, lakini hata mimi moyoni mwangu natamani kama ingekuwa kweli. Lakini mimi nilishajua kwamba ile tukio si zuri kabisa kwa ndugu. Msikilizaji, nilikuwa na mimi niko kwenye wakati mgumu. Sijui kama ungekuwa wewe ungefanyaje hapo. Ungekubali kumsaidia kaka au ungefanyaje? Ungekimbia umtafute mtu mwingine tena au ungemsaidia kaka yako? Basi bwana, siku hiyo nilimbembeleza sana kakaangu. Lakini kakaangu aliendelea kunilalamikia na niliendelea kuona jinsi ambavyo fimbo yake inamtesa. Alikuwa anahitaji michezo ya kachiri saga.
Anyway, tufanye sasa, hebu wewe ndo uko na kaka, unamuonea huruma, yuko na hali zake za upofu. Hebu ungefanyaje? Vipi ungemsaidia? Hebu naomba unijibu hapo kwenye comment kwanza kabla sijaja kukuelezea kilichotokea sasa katika sehemu ya pili. Kabla sijakueleza, hebu niambie, wewe ungemsaidia? Sorry, nazungumza hapa, nazungumza na wauliza, namuuliza mtu wa kike. Namuuliza mtu wa kike, je, wewe ungemsaidia? Samahani kwa wanaume sana. Sorry sana. Nakuuliza sasa, wewe ndo mdada sasa, ungemsaidia kaka yako? A, B. Nauliza sasa watu wa kiume, wewe unashaurije sasa? Ungeshauri kwamba dada mtu amsaidie kaka mtu? Okay, take sasa kwamba ni wewe sasa, wewe wa kiume, wewe ndo kipofu sasa. Wewe ungefanyaje hapo wewe kama wewe ndo kipofu? Ungekubali kweli uweze kupiga kazi kwa dada yako? Ungekubali kumpiga kazi dada yako kwa sababu unahisi watu wengine wanabagua? Hii swali sasa hilo ni kwa ajili ya wanaume, kwamba wewe umekuwa wewe ndo kipofu, ungekubali kupiga kwa dada? Okay. Anyway, kumbuka tu kwamba ukitoa comment yako hakikisha unaitoa kwa heshima bana, sio ukaandika matusi humu. Yeah, hicho ndo kitu kikubwa cha kukumbusha, lakini natamani kuona maoni yenu kwanza hapo kabla hatujakutana katika sehemu ya pili. Okay? Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.